Pale ulipo, jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simalowe, na karibu mara tena tuandamane hadi tamati. Unawasiliana nasi kwa 22047 na mitandao ya kijamii at TV47 Kenya. Na hii leo kama nilivyosema ni siku ya ukumbi wa siasa. Tayari wageni wangu ambao ni mbunge wa Saboti Caleb Amisi yupo ange hapa studioni, na pia Bernard Kituri anatarajiwa dakika moja mbili zijazo. Hujambo?
Sijambo.
Upo ready tuzungumzie masuala ambayo yanahusu taifa hili?
Nipo tayari, nilikuwa tayari jana.
Jana. Haya, karibu tuende. Karibu tuendelee hadi tamati. Moja kwa moja ni kwamba wakazi wa mtaa wa Kenyatta Njoro, kaunti ya Nakuru, wameipa serikali makataa ya siku 7 kutatua na kutafuta suluhu ya kudumu kufuatia ongezeko la visa vya mauaji na ubakaji katika eneo hilo, miili minne ikiwa imeopolewa katika mto Ndaragu ulio kwenye eneo hilo chini ya miezi miwili iliyopita. Wakati huo huo, aliyekuwa naibu rais wa taifa hili Rigathi Gachagua ametaka wazee wa jamii ya Masai na Kikuyu kuungana ili kutafuta mwafaka mpakani wa Mau Narok. Mike Chalo anauketo wa taarifa hii.
Kwa miezi miwili sasa, wakazi wa eneo hili wameopoa miili minne kutoka kwenye mto huu iliyojumuisha wanawake watatu na mwanamume mmoja. Hili likiwalazimu wakazi wa kijiji hiki cha Kenyatta kuungana kufyeka vichaka vilivyo kando ya mto, wakitumai hili litasaidia kupunguza ubakaji, ulawiti na mauaji ambayo yamekuwa yakifanywa hapa.
These cases, they are associated with murder, raping of our women.
Na tunasikia vibaya sana kama mama mchanga hivyo ameacha mtoto wa grade 1.
Wakiwa bado kwenye njia panda wasijue wanaofanya mauaji haya, wakazi hao wanavilaumu vitengo vya usalama kwa kuwaachia huru washukiwa ambao wamekuwa wakiwawasilisha kwenye vituo vya polisi, wakitaka kituo kidogo cha polisi cha Sunrise kilichoko eneo hilo kufungwa kutokana na utepetevu wa maafisa wa kituo hicho.
Tuna police post hapa ni kama mita 200 hapa, lakini wako usingizi, hakuna kitu wanafanya.
Mambo ya security hapa tunataka ibadilishwe with immediate effect.
Visa hivyo vimewaacha wakazi wakiishi kwa hofu na woga, wakilazimika kuingia kwenye nyumba zao mapema, vilevile wakihofia usalama wa wanao wanaorauka kwenda shuleni asubuhi.
Saa hii hakuna watu wanapita hapa usiku kwa uoga. Unakuta hata wamama wanagojeana mahali pale ndio waweze kukuja, na wanakuja wakikimbia bio.
Tuna watoto wetu wanaenda shule na wetu wanaendaga Njoro, na sasa tumekatisha masomo yao ya asubuhi.
Aidha, wamewakashifu viongozi wa kike wa maeneo hayo kwa kufumbia macho visa vya ubakaji na mauaji, wanawake wakionekana kuathirika zaidi.
Mjue tu mtatukuta hapa ni less than 2 years, tuko tu hatujakufa.
Haya yakijiri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anataka kuhusishwa kwa wazee wa jamii ya Maasai na Kikuyu ili kumaliza mzozo uliopo baina ya jamii hizo mpakani Mau Narok.
Tumeongea na Bwana Kamwaro na wazee wa Kikuyu pale, waketishe wazee, hilo ni jambo kidogo, itatuliwe, watu waishi kwa amani.
Mike Chelo, TV47.